Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Julai 18, 2022. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu uishie juu mbinguni. Tunasema asante kwa wakati na masaa haya tunapoingia katika kushiriki somo lako la Kesha la Asubuhi. Uweze kuwa pamoja nasi, ufungue akili zetu tuweze kuyafahamu yale ambayo yameweza kuandikwa katika asubuhi ya leo katika kesha hili, na hatimaye yaweze kufanya kazi ndani ya mioyo yetu. Ni katika jina lake Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina.
Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua hutawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na
Na somo la leo linasema nia huamua thamani ya matendo yetu. Fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Marko 12 ule mstari wa 43 na ule mstari wa 44. Nalo linasema, akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake pia. Mwandishi anaanza kwa kusema, nia ndiyo inayodhihirisha tabia katika matendo yetu, ikipiga chapa ya aibu au ya thamani ya maadili ya juu. Sio mambo makubwa ambayo kila jicho huyaona na kila ulimi huyasifu ambayo Mungu huyathamini sana. Majukumu madogo yaliyofanywa kwa furaha, karama ambazo hazijionyeshi na ambazo katika macho ya binadamu zinaweza kuonekana hazina thamani, mara nyingi huonekana za juu sana machoni pake. Moyo wa imani na upendo ni wa thamani zaidi kwa Mungu kuliko tunu ya gharama kubwa zaidi. Yule mjane maskini alitoa riziki yake ili kufanya kile kidogo alichofanya. Alijinyima chakula ili kutoa sarafu hizo mbili kwa ajili ya kazi aliyoipenda. Na alifanya hivyo kwa imani, akiamini kuwa Baba yake wa mbinguni hawezi kupuuzia hitaji lake kuu. Ilikuwa ni roho hii isiyo na ubinafsi na imani kama ya mtoto ambayo ilipata sifa ya Mwokozi. Miongoni mwa watu maskini kuna wengi ambao wanapenda kuonyesha shukrani zao kwa Mungu kwa neema na ukweli wake. Wanatamani sana kushiriki na washiriki wenzao wa kanisa waliofanikiwa zaidi katika kudumisha huduma yake. Nafsi hizi hazipaswi kukatishwa tamaa. Waacheni waweke hazina zao ndogo katika benki ya mbinguni. Ikiwa itatolewa kutoka kwenye moyo uliojawa na upendo kwa Mungu, vitu hivi vinavyoonekana kuwa vidogo vinakuwa karama zilizowekwa wakfu, sadaka isiyo kifani, ambayo Mungu anaifurahia na kutoa baraka. Wakati Yesu aliposema kuhusu mjane kuwa ametia zaidi kuliko wote, maneno yake yalikuwa kweli, sio kwa nia tu, bali kwa matokeo ya tunu yake. Zile sarafu mbili ambazo ni kitu kidogo sana zimeleta katika hazina ya Mungu kiwango cha pesa kikubwa sana kuliko michango ya matajiri wale wa Kiyahudi. Mvuto wa tunu ile ndogo umekuwa kama kijito kidogo pale kinapoanza, lakini kinapanuka na kuchimbika kinavyoendelea kutiririka karne nyingi. Katika njia elfu kimechangia katika kuleta ahueni kwa watu maskini na kuenezwa kwa Injili. Mfano wake wa kujitolea umetenda na kuitikiwa na maelfu ya mioyo katika kila nchi na katika kila zama. Umewavutia matajiri na maskini, na matoleo yao yameongeza thamani ya zawadi yake. Baraka za Mungu kwa sadaka ndogo ya mjane zimeifanya kuwa chanzo cha matokeo makubwa. Ndivyo ilivyo kila sadaka iliyotolewa na kila tendo lililotendwa kwa shauku ya kweli kwa utukufu wa Mungu, imeunganishwa na madhumuni ya Mungu mweza wa yote. Matokeo yake kwa wema hakuna mtu anayeweza kuyapima. The Desire of Ages, ukurasa wa 615 na ule ukurasa wa 616. Mungu akubariki.